Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na sifa za msanii kutoka pande za 254, nazungumzia Kenya. Msanii kutoka Kenya bwana Khaligraph Jones alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameamua kuonyesha mfano katika wasanii wa Afrika Mashariki. Yaani ukizungumzia wasanii ambao wana mention, na nikisema mention sio kutaja, nazungumzia mansion, yani ile ya mijengo, mijengo yenye hadhi, majumba. Basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kabisa kwamba Khaligraph Jones ni moja kati ya wasanii ambao wana mijengo haswa. Yani Khaligraph bwana yuko na nyumba zaidi, yani bonge moja la jumba. Huyu ni msanii kutoka Kenya 254 ambaye amevunja rekodi kwa wasanii wa Afrika Mashariki kwa sasa hivi ambao wanamiliki mijengo ya maana zaidi. Sasa baada ya Khaligraph bwana, watu wengi sana, Khaligraph alivyoamua sasa kuonyesha mjengo wake kuanzia kwenye hatua ya kwanza kabisa ya kujenga mpaka pale alipokuwa amefikia, na sasa hivi by the way actually ameshahamia katika mjengo wake. Ameonyesha kwanza kabisa ile sebure tu, ukiitazama sebure ya Khaligraph bwana, unaweza ukahisi kwamba hii bwana sio sebure bali ni kama vile labda ni kama ukumbi wa mikutano, lakini ni sebure tu, kama the way ambavyo wakina P Square walivyojenga nyumba zao, sebule zao zilivyo, ndivyo hivyo hivyo ambavyo Khaligraph pia amefanya. Sasa ukiachana na hayo yote, the main point ambayo nilikuwa nataka nizungumze ni kuhusiana na situation ya Diamond Platnumz, kwa sababu tokea Khaligraph alivyoonyeshaga mjengo wake, watu wengi sana wakawa wameanza kumwandama upya Diamond. Yaani kila msanii hata hapa Tanzania pia, kila msanii akiwa anaonyesha mjengo wake, wanaanza watu wanarifaa pia kwa Diamond kwamba Diamond, hebu angalia bwana, huku Nandy amejenga. Nandy alivyoonyesha mjengo wake na Billnass, wakarudi tena kwa Diamond watu kwamba Diamond hata nyumba hana, hajajenga mpaka sasa hivi amepanga. Alivyoonyeshaga nyumba Mwijaku the same pia watu wakarudi tena kwa Diamond, bwana, mbona Diamond naye hajengi, ana pesa lakini anashindwa kujenga, ni masharti au ni nini? Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda sana kumsema sema Diamond, lakini kumbe kuna kwa mujibu wa wadau walikuwa wanasema kwamba iwapo kama Diamond angekuwa na nyumba ya kwake kabisa au anajenga nyumba yoyote ile ya kwake, basi angeshawaonyesha watu, kwa sababu tunafahamu kwamba katika watu ambao wanapenda show off pia Diamond ni miongoni mwa wasanii wa namna hiyo. Lakini at the end of the day tukaja tukagundua kwamba Diamond bwana, hii issue ya yeye kujenga bwana ameamua aifanye low key. Kwa hiyo kumbe Diamond anajenga nyumba kwa siri. Umeona bwana eh? Diamond Platnumz anajenga nyumba yake kwa siri sana, na wala hakuwa na mpango wa kufanya watu wajue kuhusiana na mjengo ambao anajenga jijini Dar es Salaam. Kuna wengine wakasema kwamba eti anajenga Kigamboni, lakini kumbe Diamond hajengi Kigamboni bwana. Habari ambazo tumezipata hivi karibuni ni kwamba Diamond anajenga katikati ya mji, nazungumzia Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Yani hajengi mbali. Mnyamwezi hajengi Kigamboni huko kwenda mpaka uvuke maji, hapana. Jamaa anajenga sehemu ambazo zimeendelea, sehemu ambazo zina heshima kubwa, na hata hiyo plot ambayo anayojenga sio labda eti ni kiwanja kipua kidogodogo nini, hapana, ni bonge moja la kiwanja, na ni kitu ambacho kinaonyesha kweli jinsi gani ambavyo Diamond ukubwa wake na utajiri ambao yuko nao unaonekana kutokana na kiwanja jinsi ambavyo kilivyokuwa kikubwa. Yaani ni kiwanja kikubwa haswa. Diamond amenunua na amenunua jijini Dar es Salaam Mbezi. Unaelewa viwanja vya Mbezi vinaanzia milioni 600 na kuendelea. Kwa hiyo utakuwa unaelewa kwamba kwa ukubwa wa kiwanja kile cha Diamond atakuwa ametoa zaidi ya hapo. Lakini pia sio kwamba labda amenunua tu kiwanja, hapana. Unajua kabisa kwamba mjini hamna viwanja siku hizi. Amenunua nyumba ambayo inavunjwa, inajengwa tena nyumba yake. Ushaelewa? Kwa hiyo amenunua mijengo kadhaa ambayo yote inashushwa chini, inabomolewa, then anainua kitu. Kwa hiyo ndiyo siri ambayo Diamond mwenyewe hajataka watu wajue, lakini wadau bwana wameisha nusa nusa na wameisha jua kwamba Diamond anajenga mjengo na mjengo anaojenga ni heshima. Ushaelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wamekuwa excited kufuatilia hilo, lakini pia ikumbukwe kwamba nyumba ya mama yake mzazi Diamond ambayo alimjengea kule Madale ameifanyia renovation, which means kwamba amevunja ile ya zamani, amejenga tena upya. Kwa hiyo sasa hivi Madale bwana, unaambiwa kwamba kule ambapo alikuwa amemjengea mama yake ni ameamua kuvunja na kujenga tena. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba what is going on ni kwamba Diamond bwana sio mtu wa mchezo mchezo kama vile ambavyo watu walikuwa wanamcriticize kwamba hana nyumba mjini na nini. Bwana, itabidi unyamaze kimya ufikirie tena cha kusema.
Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukifuatilia kwa karibu ni kwamba kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata, na hiki kiwanja sio kwamba labda eti watu tu wamespeculate au wamebuni, hapana, ni kwamba kimeandikwa kabisa. Unajua kwamba mijengo mikubwa ambayo inajengwa katikati ya mji waga kuna mabango ambayo yanaonyesha kabisa kwamba mmiliki wa hii plot ni fulani, anajenga nyumba aina fulani kwa matumizi fulani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni nyumba ya ghorofa tatu kwenda juu, alafu jina wameandika pale Naseeb Junior Isaac bwana. Lakini pia hajaishia hapo, ni kwamba ni nyumba kwa ajili ya makazi, wala sio kibiashara, ni residential purpose. Kwa hiyo ni nyumba ambayo anajenga kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo hiyo ndo siri nzito ambayo unaambiwa kwamba jumba ambalo analojenga Diamond ni hadhi za wale ma celebrity wenzie wa Marekani. Nyumba za vijana wanaoball kule NBA, yani kama wale wacheza kikapu wa NBA wale mijengo yao jinsi ilivyo, ndivyo hivyo pia kwa Diamond. Diamond anajenga nyumba ambayo itakuwa ina vyumba visivyopungua ndani 12 vya kulala, lakini pia vile vile itakuwa ina swimming pool kwenye backyard, yani nyuma kutakuwa na swimming pool. Kutakuwa kuna almost features zote ambazo luxury features ambazo watu ambao wanazoziona kwa wasanii wa nje, inaonekana kabisa kwamba zimekuwa mentioned katika kiwanja ambacho yeye anajenga, ambapo kuna bango kabisa pale limeandikwa kuhusiana na mwendelezo wa ujenzi huo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Diamond bwana ameamua tu labda akae kimya, hajaamua aseme, lakini huu mjengo anaojenga sio poa. Nadhani utakuwa ni funika bovu kwa watu wote ambao wameshatangulia kujenga, kama vile labda tunaweza tukamtaja mtu kama Mwijaku, Nandy, Wolper pamoja na Baba Levo ambaye na yeye pia sasa hivi yuko katika harakati za kujenga. So kuna peji pia vile vile zimesanuka kuhusiana na hiyo habari, zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, akiwa wameandika kwamba bwana, wameandika kwamba hii video ya urefu ambao bado haujakona kwenye video ya kwanza ya mjengo unaojengwa na msanii Diamond Platnumz hivi sasa. Hilo ni geti la pili ukiachana na lile la kwanza la kuingia. Yeah, of course ukiangalia kwamba hizi video ambazo zimevuja zinazoonyesha mjengo wa Diamond ambapo anajenga sasa hivi ni kwamba ni ukuta kwanza ni mrefu kutoka yani huku mwanzoni alipoingilia mpaka kule mwisho kuna geti lingine tena. Kwa hiyo ni kiwanja kikubwa sana jamaa amekipata. Umeona bwana? Hiyo ndio inaonyesha kwamba ukiwa na pesa unakuwa na influence na unaweza ukapata kiwanja sehemu ambayo sasa hivi ukienda kutafuta viwanja hupati. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna page nyingine wamesema kwamba bwana Diamond anajenga mjengo kwenye eneo kubwa zaidi jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Hizo ni kwa vitu ambavyo vinasemekana. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukatuambia. Hebu tuwekee maoni yako vile vile katika comment section. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.